Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ذي الجلال والإكرام والطول والإنعام، بيده انصرام الليل والأيام. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه، واستغفره من جميع الذنوب وأتوب إليه، وأؤمن به وأتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الحليم الكريم، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أعطاه ربه من الخلق الفاضل أزكاه وأسماه، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضاه، فاتقوا الله وراقبوه، وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه. أما بعد، enyi waja wa Allah, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na kufanya yale yote aliyokuamrisheni na kuyawacha yale yote aliyokatazeni. Basi mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mfuate yale aliyokuamrisheni na muyawacha yale aliyokatazeni, na mkumbukeni na wala msimsahau, na mshukuruni na wala msimkufuru. Ndugu Islam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa inapoingia kumi la mwisho la mwezi mtukufu Ramadhan, alikuwa akijitahidi zaidi kuabudu Mola wake, bali akiwahimiza na kuwashirikisha watu wa nyumbani kwake katika kheri hii. Na bila shaka hapana jambo zuri na lenye manufaa makubwa kwa watu wanaokaa katika nyumba moja kuliko kuhimizana katika kumkumbuka na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala: Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini jiokoeni nafsi zenu pamoja nafsi za watu wenu kutokana na adhabu ya moto. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha aiqadha ar-rajulu ahlah, pale mtu atakapomwamsha mke wake wakati wa usiku, fasalla au salla rak'ataini jamia, wakasali pamoja au wakasali kila mmoja rakaa mbili, kutiba fi dhakirina wadhakirat, basi huandikwa kuwa ni miongoni mwa wanaomkumbuka Allah. Hakika kujitahidi kwa ibada katika mwezi wa Ramadhan ni katika mambo yanayotakiwa na kuhimizwa, lakini tunatakiwa tufanye juhudi zaidi ya ibada katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Amesimulia Bibi Aisha radhiallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fi Ramadhana ma la yajtahidu fi ghairihi, akijitahidi sana katika mwezi wa Ramadhani kuliko alivyokuwa akijitahidi katika miezi mingine. Wa fil ashri al-awakhir minhu ma la yajtahidu fi ghairiha, na alikuwa akijitahidi zaidi katika kumi la mwisho kuliko alivyokuwa akijitahidi katika makumi ya mwanzo. Na katika kutueleza juu ya ibada za Mtume sallallahu alayhi wasallam, amesema sahaba Abdullah bin Umar radhiallahu anhu ya kuwa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya'takifu al-ashra al-awakhir min Ramadan, alikuwa akifanya itikafu katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan. Ndugu Islam, hakika kushindana katika kufanya mambo mema kwa lengo la kupata radhi, maghfira na hatimaye kupata pepo ya Mola wetu ni miongoni mwa amri za Mola wetu mtukufu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fastabiqul khairat, basi shindaneni katika wema. Pia amesema Allah subhanahu wa ta'ala, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi as-samai wal ard uiddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi, kimbilieni msamaha wa Mola wenu na pepo ambayo upana wake tu ni sawa na upana wa mbingu na ardhi, iliyowekewa walioamini Allah na mtume wake. Na pia amesema fattaqullaha mastata'tum, na mcheni Allah kwa kadri ya mnavyoweza. Ndugu Islam, mwezi wa Ramadhani unaanza kutuaga, lakini katika siku zake zilizobaki kuna usiku wenye cheo kikubwa na fadhila nyingi, nao ni usiku unaoitwa Lailatul Qadr, kwani huo ndio usiku ambao iliteremshwa Qur'ani ndani yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao ndani yake imeteremshwa hii Qur'an ili iwe uongozi kwa watu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika sisi tumeteremsha Qur'ani katika Lailatul Qadr, yani usiku wenye cheo kikubwa. Wama adraka ma Lailatul Qadr, na ni jambo gani litakujulisha ni nini hiyo Lailatul Qadr? Lailatul Qadr khairun min alf shahr, Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Anasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna mundhirin, kwa yakini tumeteremsha Qur'an katika usiku uliobarikiwa, bila shaka sisi ni waonyaji. Na kuna hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoashiria kuwa usiku huu wenye cheo kikubwa uko katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, taharrau lailatal qadri fil witr min al-ashr al-awakhir min Ramadhan, utarajieni usiku wenye cheo katika siku za witri katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan. Na yeyote atakayefanya ibada kwa lengo la kujikaribisha kwa Mola wake katika usiku huu, Basi atapata malipo makubwa, ikiwa ni pamoja na kusamehewa madhambi yake yaliyotanguliwa. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qama lailatal qadr imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayesimama kwa ajili ya ibada katika usiku wenye cheo, yani Lailatul Qadr, kwa imani na kwa kutaraji malipo ya Mola wake, basi atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Inasimuliwa kuwa Bibi Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema, ee mjumbe wa Allah, ikiwa mimi nitausadifu siku yenye cheo, basi niombe nini ndani yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, quli, sema, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. E Mola, hakika wewe ni msamehevu, unapenda kusamehe, basi nisamehe madhambi yangu. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Fattaqullaha ibadallah, fattaqullaha ibadallah, wajtahidu fil ibadati wat-ta'ah, falfawzu kullu al-fawz liman abada Allah wa ata'ah. Nafa'ani Allah wa iyyakum bihadi kitabihi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim, wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin, wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin wa afdalu khalqillahi ajma'in, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، enyi waja Allah, kuweni wenye kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukithirisha ibada katika mwezi wenu huu, na mfanyeni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo kigezo chenu, kwani yeye alikuwa akikithirisha ibada usiku na mchana, hata akaambiwa na watu wake, ee mjumbe wa Allah, kwa nini unafanya yote hali ya kuwa umeshasamehewa dhambi zako zilizotangulia na zitakazokuja? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu kwa kuambia, afala akunu abdan shakura, je, nisiwe ni mja mwenye kushukurani? Na pana shaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya haya yote kwa lengo la kuitikia amri ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na muabudu Mola wako mpaka itakapokufikia hiyo yakini, yani umauti. Na anasema Allah subhanahu wa ta'ala, balillah fa'bud wa kum minash shakirin, bali muabudu Allah tu na uwe miongoni mwa wenye kushukuru. Enyi waja wa Allah, mcheni Allah Mola wenu mtukufu, jitahidini kwa ibada katika siku hizi zilizobakia ndani ya mwezi wa Ramadhan, na zidisheni utiifu kwa Mola wenu, kwani hakuna kufuzu kuliko kuwa kufuzu isipokuwa katika uchamungu. Fattaqullaha ibadallah, fattaqullaha ibadallah, wa kunu binabiyikum mutaasin wa taharru lailatal qadri fi hadhihi al-ayyam al-ashr. Hadha wa sallu wa sallimu ala imam al-mursalin wa qa'id al-ghurr al-muhajjalin. Faqad amarakum Allah ta'ala bis-salati was-salami alayhi fi muhkam kitabihi haythu qala azza qailan alima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك أن ترزق كل منا لسانا صادقا ذاكرا، وقلبا خاشعا منيبا، وعملا صالحا زاكيا، وعلما نافعا رافعا، وإيمانا راسخا ثابتا، ويقينا صادقا خالصا، ورزقا حلالا طيبا واسعا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ووحد اللهم صفوفهم، واجمع كلمتهم على الحق، واكسر شوكة الظالمين، واكتب السلام والأمن لعبادك أجمعين. اللهم ربنا اسقنا من فيضك المدرار، واجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم أنزل علينا من بركات السماء، وأخرج لنا من خيرات الأرض، وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.